Wananchi wa wilayani Pangani mkoani Tanga wametoa shukrani zao kwa Rais Samia kutokana na maendeleo makubwa yaliyoyapata kwenye sekta mbalimbali katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake.
Kuombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nafarijika navyoiona Pangani sapoti ya Mheshimiwa Rais. Tulikuwa pangoni, sasa tunapaa angani. Tumempata rais aina ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima tumpe nguvu. Ni muda mfupi, miaka mitatu, kazi ambayo ameifanya ni kubwa sana katika taifa letu. Nyinyi ni mashahidi, wilaya yetu ya Pangani, kwa wale ambao wanaijua Pangani. Elimu tulikuwa na shule mbili tu, Kilimangwidu na Funguni. Leo miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tuna shule 10. Tulikuwa hatuna kidato cha 5 na cha 6 hata kimoja. Leo tuna vidato vya 5 na 6, cha 3 na hichi kitafanyika hapa Funguni. Piga makofi mengi sana kwa mkuu wetu wa shule. Tuna VETA kubwa ambao rais wetu ametupea, lakini kubwa ambalo litabaki alama katika mioyo ya wananchi wa jimbo la Pangani ni barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo.
Shukuru sana, tunamshukuru sana Mama Samia. Tangu tumemchagua Mama Samia, maendeleo tunayaona ni mazuri sana kwa hii Pangani. Yaani shule nyingi pamoja na kuwa hii mfumo 5 na 6 sasa hivi karibuni watoto wetu wanaanza watasoma. Yaani tunafurahia sana. Tena tunamshukuru Mama Samia.
Ndoto. Kwanza siamini na sikudhania kwamba itakuja ije ipite barabara, niweze mimi na huu stafu wangu sasa kupita juu ya barabara ya lami. Kingine mwanangu ni daraja, yaani sikutarajia kabisa katika maisha yangu, lakini nimeweza kuja kupita kwenye barabara iliyotengenezwa katika awamu yake. Kwa nini sishukuru?
Anayofanya ni maendeleo ya wote, barabara zetu sote, hospitali zetu sote, shule zetu sote. Yaani nampendea hapo tu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 akaeleza umuhimu wa wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu.
Lakini pia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa namna yoyote ile tusijihusishe na vitendo vya rushwa. Tutapata viongozi ambao si wanaotokana na sifa na uwezo wao, bali tutapata viongozi wale ambao wanatokana na nini wametoa. Kwa hiyo tujiepushe sana. Anayetoa na kupokea wote wanafanya kosa mbele ya jinai, kwa hiyo wanafanya kosa la jinai, kwa hiyo mbele ya sheria wote wamefanya makosa na wana adhabu yao. Lakini pia kwenye uchaguzi huo, kwa namna yoyote ule, usitugawe, tuendelee kutunza amani, ushirikiano na utulivu katika maeneo yetu, na kikubwa sana ni usalama katika maeneo yetu, kipindi cha kampeni na hata kipindi cha uchaguzi, siku ya kupiga kura.
Uhuru unaendelea na mbio zake mkoani Tanga. Amina Omar, Daily News Digital.